Nataka uelewe kwamba Mungu wetu anatupenda kuliko vile tunavyofikiria. Napenda kusema hili mara nyingi ili neno lizame ndani yako, ndani ya moyo wako, uelewe kwamba Mungu anakupenda mno. Na leo nazungumza na wewe na ujumbe wetu unasema hivi: onesha utayari wa kupokea muujiza. Hivi unajua kwamba Mungu anataka kukutendea muujiza, lakini wewe una sehemu ya kukubali au kuzuia, kujifungia mwenyewe au kufungulia huo muujiza. Hujanielewa bado. Na maanisha utayari wa moyo wako ni kitu muhimu sana linapokuja swala la kupokea baraka zako. Jiulize, je, upo tayari kupokea baraka za Mungu leo? Unaweza kuhitaji maji. Hebu tuchukulie huu mfano. Mwenye maji amesema njoo uchukue maji, na unajua ana maji mengi. Wewe ulichofanya umebeba chombo cha lita moja, umebeba jagi ya lita moja, ndicho kiwango utakachopewa. Lakini atakayebeba ndoo moja atapewa kiwango cha ndoo moja, atakayekuja na tanki atapewa, atazidishiwa. Kwa hiyo ni wewe tu unaamua kuandaa chombo cha aina gani. Watu wengi hawazioni baraka nyingi za Mungu kwa sababu maandalio yao ni madogo, hawajaonyesha utayari wa kupokea muujiza. Unaweza kiwango chako cha utayari kinamata sana. Yeah. Maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kuna watu wamemlilia Mungu ili Mungu awainue, lakini je, umejiandaa kuinuliwa? Umemlilia Mungu, lakini wakati Mungu anajibu maombi yako wewe unafunga mlango. Unalia Mungu akupe mume, lakini kila mwanaume anayekuja unamtoa kasoro. Last time alikuja mcha Mungu, ukamtazama, ukaona hana pesa, ukampuuzia, ukamkataa. Hukujua kwamba ameguswa na Mungu, ameletwa na Mungu. Hukujua kwamba Mungu anajibu maombi uliyokuwa unamwomba. Ni wakati wako sasa, uache kujifungia milango yako mwenyewe. Get exposed to new environment. Mungu, umejiandaa kupokea baraka? Yupo mtu anatafuta kazi, lakini akiagizwa tu ufanye kazi fulani ndogo, hata kwa sababu labda ina maslahi madogo, ni ya kujitolea, basi unakuta hufanyi kwa ubora, hufanyi kwa ufanisi. Matokeo yake yule aliyekupa kazi hawezi tena kukuajiri. Kwa hiyo tatizo sio Mungu kwamba hajajibu, tatizo ni maandalio yako. Umejiandaaje? Moyo wako haujaonyesha shauku ya kupokea muujiza. Yesu mwenyewe alitaka mwenye shida mara nyingi waseme wanataka nini. Anamuuliza kipofu, unataka nini? Anasema nataka kuona. Nadhani hakujua kwamba kipofu anataka kuona? No, alijua, ila alitaka kwa sababu alitaka aone utayari. Kipofu aonyeshe utayari wa kupokea muujiza. Kuna mtu amekuahidi kazi, umpigie simu, haumuulizi nini kinaendelea, umetulia tu. Inaonyesha haupo serious, inaonyesha hauko tayari, inaonyesha kwako kazi sio muhimu sana. Kwa hiyo changamka, onyesha utayari. Onyesha utayari wa Mungu kukutumia. Akikuagiza sehemu, respond. Akisema na wewe, ulizia maana yake, fanya hivi. Onyesha utayari wako wa kutumika. Fanya, wajibika. Akikuagiza kazi, usizubae zubae. Fanya kazi, toa mrejesho. Ukitulia tu unafanya kosa la kiufundi. Unataka mtoto, onyesha utayari. Penda watoto wengine, wanunulie zawadi. Sasa wewe watoto wengine unaona kero, hujawahi kuwanunulia zawadi, hujawahi kuwabariki. Kanisani mtoto akijikojolea unaona kero, akinyea unaona kero, huwezi kumnyanyua mtoto yoyote njiani ukamsalimia, ukambariki hata kwa pipi, huwezi. Hapana. Sasa ukifanya mambo mazuri ya kuonyesha utayari, hapo ndipo hata unavyomwambia Mungu, nataka sasa nibebe mtoto wa kwangu mwenyewe. Nisema na wewe mwenye maono ambayo unataka kujenga shule. Onyesha utayari wa maono yako makubwa. Anza kuulizia utaratibu wa usajili, ulizia mishahara ya walimu inapelekwa kwa mpangilio gani ili utakavyoajiri usipate shida. Tafuta maeneo, hata kama una hela ulizia eka 3 shingapi, eka 10 shingapi, eka 100 shingapi. Hivyo unaonyesha utayari. Miujiza ya Mungu inataka watu waliojiandaa kuipokea.